Hello ladies and gentlemen, how you doing? Welcome again to DienaAcademy Highlights. It's been a while hatujaongea, hatujazungumza, lakini leo nimekuja na taarifa ambayo itakuwa ni muhimu. Although leo kidogo tutatoka nje ya cryptocurrencies, lakini lengo kubwa ni kujaribu kuwa familiarize watu kwenye engo ya kiuchumi kwa sababu mambo ya supply and demand hayafanyi kazi tu kwa crypto na ini, kila biashara ambayo ina involve kununua na kuuza, supply and demand is something very important. Ndio maana hata makampuni yanayo produce vyakula, yanayo produce dawa lazima yajue data records za demand za sehemu tofauti tofauti, ili wakitengeneza wasipeleke tu madawa labda sehemu fulani ambako ugonjwa huo pengine hata haupo. Unaona, kwa lazima ukusanye records ili uweze kupata namna bora ya kubalance supply and demand ili biashara yako iweze kuleta faida. Sasa leo hii nitataka kutoa maelezo kidogo kuhusiana na vitu kadhaa ambavyo vimetokea kwa siku kadhaa au wiki kama mbili moja zilizopita. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ya exchange rate za sarafu za pesa ya Kitanzania against foreign currencies ambayo ilileta taharuki, watu wanavurugwa huku wanachanganyikiwa huku wanasema hiki, kila mtu alikuwa na neno lake la kuongea, lakini tujue tu kwamba kwanza kabisa kuna ideology moja ambayo pengine hata mimi huko nyuma nilikuwa nayo kwamba local currencies, kwa mfano pesa za Tanzania, Kenya, local currencies za nchi ambazo uchumi wake hauna influence kubwa, tulikuwa tunaona kama tulikuwa tunaambiwa ziko backed na foreign currencies, lakini ukweli ni kwamba pesa kwa mfano ya Tanzania, pesa ya Kenya haziko backed na foreign currency. Zenyewe thamani yake kupanda na kushuka kunakuwa influenced na economic factors kama supply, demand, etc. Kwa haziko backed na foreign currencies, rather ziko influenced heavily na foreign currencies, kwa sababu ukiangalia majority ya biashara zetu sisi ambao tunazifanya ni importation, unaona, na unapofanya importation, unavyoenda kwenye masoko ya nje unakuta zile currency ambazo ziko strong na ziko popular kwenye markets tofauti ndo zinatumika. Unaenda China, unaenda Dubai, unaenda wapi, unakuta unatumia zaidi dola kuliko, yani hauwezi ukaenda kule ukaanza kutumia hela ya Tanzania au ya Kenya au ya Uganda, ni ngumu kwa sababu masoko ya kule ni international. Kwa hiyo wanaangalia currency ambayo inaweza ikawa ni inatumika kirahisi kwenye watu kutoka masoko tofauti tofauti ili kuweza kurahisisha biashara. Sasa unakuta kuna wakati demand kama ya foreign currencies especially kama dola, euro, pound na kadhalika inakuwa demand yake ni kubwa sana, unaona. Sasa demand yake ikiwa kubwa kupita kiasi huwa inapelekea local currency ina depreciate, kwa sababu unakuta sasa kipindi hicho unakuta labda pengine mimi nina shilingi zangu nataka niende zangu China nikachukue mzigo, natafuta dola sizipati, natafuta dola sizipati. Na ndio maana unakuta mara nyingi hata wawekezaji wa nje wanapokuja kuwekeza kwenye nchi kama hizi ambazo zina uchumi wa kawaida, huwa wanaangalia strength ya currency ya nchi husika, kwa sababu wanaogopa kupata hasara, wasije akafika kufanya biashara wanapokea labda Kenyan shillings, Tanzanian shillings, alafu mwisho wa siku unakuta ime lose value vibaya mno kuelekea kwenye hela ya naniliu, hala ya hela ya kigeni ambayo labda pengine takiwa wao ndo wasecure faida zao, inakuwa ni hatari kwao. Kwa hiyo lazima waangalie na hapo sasa. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo huwaga vina control fluctuation ya price, lakini kwenye kipindi ambacho unakuta kuna extreme fluctuation, kwa mfano unakuta labda bei ya foreign currency imepanda kupita kiasi au inashuka kupita kiasi, lazima central banks ziweze kuintervene. One of the thing ambayo tunaionaga kwamba kwa nini central banks zinahitaji reserve kubwa ya foreign currencies ni kwa ajili ya kutengeneza buffer ya economy, economic fluctuation, kwa sababu sometimes hizi fluctuation waga zina discourage sana wafanyabiashara. Mfano ukiangalia wiki kadhaa zilizopita huko nyuma unakuta dola ilikuwa inapatikana kwa 2000 mpaka 800, kwa maana kwamba ilikuwa demand yake ni kubwa sana, yani kiasi kwamba ikawa inaleta shida, mtu akihitaji kupata dola aenda akapurchase mzigo nje anakosa, inakuwa ni too expensive, unaona. Kwa hiyo demand ilikuwa kubwa. Sasa katika kipindi kama hicho mara nyingi central banks huwa wana intervene, kwa maana kwamba wanakuwa na reserve ya foreign currencies, kwa hiyo wanaziachia sokoni ili at least availability iongezeke kupunguza deficit. Eventually kama tunavyojua supply ikiongezeka demand ikawa iko pale pale, maana yake bei lazima itafanyaje? Itapungua, unaona. Lakini ukiona kilichotokea juzi ni kwamba kulikuwa na availability ya currencies nyingi. Of course kuna factor nyingi ambazo zinasababishaga currency iweze kupungua kutokana na availability ya foreign currencies, ukiwa mambo ya utalii na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini pia central bank huwa ina play part kubwa sana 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 kwenye kustabilize rates za exchange. Ndio maana ukuta kwenye kipindi cha baada ya hizo currencies kama dola kuwa na thamani kubwa sana ukihitaji kuinunua, ghafla tu ikatokea kwamba bei ikaanza kushuka, ikashuka, ikashuka, ikashuka.
Ile process ya kushuka ile bei si kwamba ni kitu cha siku moja kwamba watu wanaamua wanabonyeza tu button inaanza kushuka, no. Na kitu kingine ambacho natakiwa ujue ni kwamba central bank pia wanajua kwamba zile rates zikishuka sana, kwa mfano pale rates za foreign currency zilivyokuwa zinashuka, maana yake hela yetu ya Kitanzania ilikuwa ina gain value kwa ukubwa zaidi. Sasa ikigain kupita kiasi, nayo ni hatari, kwa sababu ita hurt au itaumiza zile imports. Wale wafanyabiashara ambao walikuwa wamenunua dola kwa 2800 wameenda kuchukua mzigo, halafu wanarudi na kukuta dola ina exchangewa kwa 2200, 2300, wakisema wauze kwa bei ya exchange rate ni ile ile, inakuwa ni hasara kubwa kwao, wanaumiza biashara. Kwa hiyo utashangaa bei zinazidi kufanyaje? Kupanda. Unaona? Kwa hiyo nayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo katika kipindi kama hicho tena benki huwa zile central banks huwa zinafanya tena mechanism nyingine ya kuintervene kuweza kumaintain ile bei ikae same standard kwa kununua tena zile dola ambazo ziko zinapatikana mtaani kwenye mzunguko na kuziweka kwenye nini, kwenye reserve. Lazima wawe na reserve ya kutosha ambayo ita act kama buffer kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulipaji, I mean mzunguko na bei za hizi currencies zinakuwa zina balance vizuri. Kwa hiyo watu tusipate wasiwasi sana tunavyoona bei zinabadilika, kwa sababu even the central government itself lazima ijue kabisa kupitia central bank kwamba lazima wa balance. Ikipanda sana ni hatari na ikishuka sana ni hatari. Yaani kwamba local currency iki lose value against foreign currency kupita kiasi ni mbaya kibiashara, kwa sababu inasababisha mlipuko wa bei, na pia ikigain value kupita kiasi pia ni mbaya, kwa sababu pia itasababisha mlipuko wa biashara, kwa sababu wafanyabiashara siku zote huwa hawakubali Unaona, producers wa products viwandani hawakubali Wenyewe watachukua operation cost alafu wataweka faida yao juu kama kawaida.
Kula hasara. Kula hasara.
Kwa anayeumia sasa ni mtu huyu wa mwisho. Kwa hiyo utakuta uchumi unazidi kuwa mgumu, na ndio maana unakuta kwa nchi ambazo zilikuwa zinakosa reserve ya currency ya kutosha, wakaopt kuprint pesa zao ziwe nyingi zaidi, iliishia kutengeneza uchumi mbovu katika nchi yao, ikiwemo nchi kama Zimbabwe. Unakuta pesa yao ili lose value extremely kwa sababu ya inflation ambayo ilitokana na kufeli kucontrol kwa idadi ya foreign currency ambao wanakuwa nazo, ili waweze kutengeneza buffer nzuri, kuzuia kuto kupanda sana au kushuka sana kwa local currency ili kuweza kubalance exchange rate zake na foreign currencies, kwa sababu ni nchi ambazo zinategemea import kwa kiasi kikubwa, basi zisiumize ile biashara ya watu ambao wanakuwa na import vitu kwa ajili ya kuja kufanya biashara, ili waweze kutengeneza margin ya profit ambayo inaweza kuwa satisfactory, lakini sio kuwa satisfactory kwao tu peke yao, lakini pia iweze kuwasaidia hata watumiaji wa mwisho ili waweze kupata vitu kwa bei nafuu. Kwa hiyo hivi vitu vya uchumi viko vingi sana, na mimi hapa leo nimezungumzia kwenye upande wa impact pale kwenye supply and demand na jinsi gani central banks zina uwezo wa kuintervene kuweza kustabilize bei au exchange rate zinapokuwa zimepanda sana au kushuka sana, kwa sababu zote sio nzuri, inatakiwa zibakie at a certain point ambayo iko balanced ili kuzuia mfumuko wa bei. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni video hiyo fupi niweze kujaribu kutoa ufafanuzi, lakini kama nilivyosema, upatikanaji wa foreign currency katika nchi au kutokupatikana kuna factors nyingi sana, nyingi nyingi sana, lakini kazi ya central bank ni kuhakikisha kwamba inatumia namna bora kabisa za kisomi, professional kabisa, ambazo automatically zitasaidia kustabilize bei bila kuumiza uchumi wa nchi husika. Unajua vitu vingine mtu mwingine anakuwa analalamika, mbona imepanda sana, anafikiri kwamba kuna sehemu kuna button inabonyezwa kupandisha bei na kushusha bei. Haipo hivyo. It's all about supply and demand. Ikiwa balanced then the results zinakuwa ni perfect na zina match vizuri na uchumi unazidi kukua. Kwa hiyo hela ya nchi fulani, ya local currency ya nchi za uchumi wa katikati au uchumi wa kawaida ikigain sana value rapidly. Unajua kuna ile kupanda taratibu, ile ni nzuri, lakini ile ikipanda kama ilivyotokea juzi rapidly, kupanda afu imeshuka rapidly, ile ni mbaya kwa sababu inaumiza wafanyabiashara. Unaona? Kwa hiyo lakini central government huwa inapambana kuhakikisha kwamba ina stabilize pale katikati pale. Unaona? Kwa hiyo that is how it is, na ndio maana sometimes huwaga wanapambana sana kuhangaika kuzuia hizi black market exchange, kwa sababu zile pia nazo huwaga zina disturb. Wao unakuta wameangalia mtiririko wa pesa zetu sisi zinazoingia za kigeni ziko kiasi fulani, mzunguko kwa kiasi fulani, alafu unakuta kuna wamba ambao wako zao huko wanapiga wanaziuza zile hela ambazo haziko kwenye recorded kwenye mzunguko. Kwa hiyo unakuta pengine kuna supply ya currencies nyingi za kigeni zinapatikana afu haziko kwenye record. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu wao kumanage zile calibration zao za kiuchumi kuweza kustandardize uchumi ukae vizuri, lakini pia kuweza kufanya currencies balance vizuri kwenye exchange rate.
That is how it works, ladies and gentlemen. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye video ijayo. Naitwa Tris Magno. Hii ilikuwa DienaAcademy Highlight. Don't forget to subscribe. Ciao.